Miongoni mwa story ambayo na make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Side Chick wa Diamond Platnumz kufunguka mazito ambayo yanaendelea kati ya penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ameweza kutoa siri nzito ambazo zinaendelea ambazo tulikuwa hatuzijui kati ya wawili hawa. Sasa Zuchu baada ya kuposti video ambayo ilikuwa ina trend sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha akiimba nyimbo ambazo zilikuwa zina mashairi ya kumsema huyu Side Chick. Sasa baada tu ya kuiona hiyo video na mengi kuongelewa katika mitandao ya kijamii, leo hii Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story ameweza kumjibu Zuchu na kufunguka mazito ambayo tulikuwa hatuyajui. Ameweza kuzungumza hadi mambo ya chumbani kwamba kuna namna fulani hivi Diamond Platnumz alikuwa akikaa na Rita anamwambia bwana madhaifu yake huyu Side Chick, anamwambia bwana Zuchu, bwana kuna namna fulani hivi akiwa chumbani yuko hivi na hivi na hivi. Sasa Rita ameweza kufunguka baada ya kukaa kimya sana. Leo hii ameamua kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika haya hapa. Sasa kabla sijakusomea, usisahau kusubscribe na kutufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii, tunatumia Bongo East, ili uwe mwanafamilia wa Bongo East na uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea. Can call me Ramri. Rita ameweza kusema ya kwamba nasikia bibi Kitufe na mwanae shangazi King'ang'a tu aka muongaji wanaume wa taifa wameungana kugombania ndoa kwa nguvu, wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji hapa, kama ameweka emoji nyeusi ya emoji nyeusi ya mwezi. Sasa ni emoji fulani hivi ni mbaya mbaya kidogo. Naona limekukua. Akaendelea na kusema kwamba naona limekukaa kooni hilo. Swala la kodi nikupe umbea ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kakaako bado akikuomba msamaha utamsamehe, hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe si mwendawazimu, unajiona una akili. Not you need a therapist. Mwanasaikolojia this serious, very serious, hakuwa sawa kichwani. Mchafu wa dunia, hujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume hadi kitanda kimekushinda. Huyo akaeka na emoji za kucheka hadi machozi. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima ikikosa akili. Sasa kuna namna fulani hivi humu ndani ameweza kumuhusisha na mama yake Zuchu, kwa sababu katika video ambayo ilikuwa ina trend tulikuwa tumemuona mama Khadija Kopa na yeye alikuwa amevaa kijora na ameweza kusherekea katika ile video ambayo Zuchu alikuwa ameposti akiwa anamchamba. Sasa ubaya zaidi, kibao kimeanguka pamoja kwa mama yake. Yani Rita ameweza kuwakusanya Zuchu pamoja na familia nzima na kuwachamba. Sasa baada ya kuandika hivyo akaona haitoshi, akaendelea na kusema kwamba usiongee sana, mimi na wewe nani kidode. Mimi nimekukataa, mimi nimemkataa bwana, anakopa sana japo nimezikwangua vipi? Wewe umepakua mpaka kope. Watu tunakuchora mafumbo mengi kitandani zero. Au nikwambie alivyokuwa ananiambia, umepona kwanza kujikuna. Huu muda wa kuimba taarabu ungechukua wakufunzi wakufunze jinsi ya kumfanya bwana akuheshimu kabla ya kumfanya asitoke nje, maana ni mtihani kidogo. Huna mbele wala nyuma, tulia tukustiri. Tunayajua mengi, tukikwambia unazikwa leo leo. Au nimrudishe nimbebe na mimba, tukupe mtoto ule, maana ndo kipaji ulichopewa. Mi sio levo zako, ulichonishinda ni kuimba tu. Huniwezi uzuri, huniwezi akili, huniwezi utamu. Chezea kwengine, sio kwangu. Mimi ndoa nikitaka napata, sijaitaka tu Sawa kipulizio, sawa kipulizo bie. Sasa baada ya kuandika hivyo katika mtandao wake wa Instagram, mambo yakawa ni mengi sana katika mtandao wa Instagram. Wengi wakawa wanakuja na kuandika yao kwamba vipi tena, kipi ambacho kinaendelea. Akaona haitoshi, akaendelea kuandika kwa kusema kwamba bwana unaye unatamba naye, ila kumtuliza ndo huwezi na hutoweza maisha yako yote. Hata ungane na Bi Kitufe, na hata ungane na Bi Kitufe wako, na hata uzikiri uchi au utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri bwana hana baya, hajawahi kukata utamu uzuri bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi kirahisi rahisi, na usumbufu uache. Simu za usiku uso, simu za usiku uso lala unenepe, kujifanya unajua sana mahaba ya kupiga piga piga simu kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo, akaweka na emoji za kucheka kwa sababu anajua akirudi kwako anaomba ombi moja tu, dada. Bwana ameweza kuandika maneno ambayo akamalizia kwa kuandika na kusema kwamba jina lako jipya Bwana Yesu, Bwana Yesu msamehe dhambi za watu. Sasa ukipita katika mitandao ya kijamii sasa hivi big story ni hii hapa ambayo inaendelea kati ya ugomvi huu wa mitandaoni kati ya Zuchu pamoja na Rita. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini kwamba nani yuko sahihi kati ya hawa wawili na Diamond Platnumz ni yupi ambaye anastahili kumwoa kati ya hawa wawili, kati ya Zuchu ama Rita. Wewe unafikiri ni nani ambaye Diamond ni sahihi kumwoa? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Ramiri, unaweza kupita pale katika ukurasa wangu wa Instagram Ramiri_45 ukanifollow, tukawa familia na tukadiscuss vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Sasa Zuchu baada ya kuposti ile video ambayo ilikuwa ina trendi, Rita ameweza kumvunjia ukimya na kutoa siri nzito ambazo amezizungumzia humo ndani kwamba kipindi ambacho walikuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz wako zao chumbani wanafanya faraha zao na starehe zao, Zuchu alikuwa akipiga simu kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anamwambia Rita kwamba mkatie huyo. Sasa kuna namna fulani hivi kwamba Zuchu bwana anafusi penzi kwa Diamond Platnumz kwa the way ambavyo hii ujumbe ambao umeandikwa na Rita, kuna namna fulani hivi inaonyesha kwamba Zuchu anafosi sana penzi kwa Diamond Platnumz, na watu wengi wameweza kulizungumzia hili swala na mpaka kumuita Zuchu king'ang'a, lakini Zuchu haelewi, hasikii. Sasa kipi ambacho kitaendelea kwamba Mama Khadija Kopa ataingilia kati, maana katika hii paragrafu ambayo imeandikwa hapa Mama Khadija Kopa naye amehusishwa katika kichambo. Sasa ataweza kuingilia kati hili swala ama Zuchu atamjibu huyu mwanamke? Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, nasi kama wanafamilia wa Bongo East tunakuhakikishia kukuletea mwanzo mpaka mwisho wa hii story.